Na mimi namuunga Mheshimiwa Rais ya kupigana na ukabila, si ndio? Si hii Kenya ni moja? Si mimi ni Mkenya kama Mkenya mwingine, na wewe si ni Mkenya, sio? Basi mimi nataka niseme tutasimama imara, na wakituletea mbaya tutaletea mbaya sana, na wakileta noma tutaletea nini? Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Mvurya na Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa umesema ile factory kesho unafungua 11 billion, wewe umeleta mwekezaji Mvurya amempanga hapo, na mimi na hawa ndio tunaleta iron ore. Bila ya sisi factory hakuna. Sisi ndio wenye nini? Sisi ndio wenye factory. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka nipange hawa ndugu zangu walioko hapa, kwa sababu kwa muda mrefu sana kuna watu wanachukua rasilimali yao hawa, wanawapia mapeni kidogo, wanahamisha hiyo, inaingia kwa bandari na inaenda zake. Sasa mi nataka nipange na ndugu yangu Salimu Mvurya na uongozi wako Mheshimiwa Rais, hawa watu wakitoa madini hapa hapa wauzie directly to the factory ambayo iko hapa hapa. Hiyo itamaanisha kwamba wale waliandikwa kule ni 3,000 na wale ambao wataingiwa kwa viwanja hapa ya kutoa iron ore watakuwa kwa maelfu mengine zaidi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Vile vile Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zangu wameniambia iko mambo ya strategic minerals. Wameniambia huyu mbunge wenu huyu mchokozi sana Mwashako ameniambia mambo ya strategic minerals kwamba mutoe tsavorite. Mi nataka niwaambie ndugu zangu, kitu strategic muipime sana. Maybe it is helping you the fact that it's called strategic, ndio bei ipande, watu waone ni tabu. Huwezi kucompare tsavorite na iron ore. Ile unauza kwa gunia, hii unauza kwa grams, si ndio? Si mpaka dunia wajue kwamba the fact that it is strategic, bei iwe ile. Kitu ya muhimu ya kufanya ni sisi kuhakikisha kwamba tunaweka kiwanda sasa cha kutengeneza hiyo rasilimali hapa, ikitoka ingie katika soko ya dunia ikiwa tayari kama market ya du. Tumekubaliana? Tumekubaliana, tutaungana sisi kama Wakenya, hakuna noma. Mungu awabariki.